Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i ar-rasikhin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alladhi nasakha dinuhu adyana kafarat wat-talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yatamassaku bishari'ati as-salihin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ni mwenye kuwaneemesha waja wake kwa neema nyingi, neema za khususi na neema za umumi, neema za dhahir na neema za batin. Kwa maana neema ambazo tunaweza kuziona kwa macho yetu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu tuneemesha kwa neema ya kuona, kusikia, kusema, ni vitu ambavyo tunavishuhudia kwa nafsi zetu. Lakini ziko neema za batin ambazo tunaziona athari yake. Miongoni mwake ni neema ya akili. Hakuna mtu ambaye anaweza kuiona akili, bali utaona athari ya akili. Akifanya mtu mambo yenye busara na kueleweka, tunasema huyu ana akili. Na anapofanya mambo ambayo hayaeleweki, anakwenda kinyume mbele, tunaanza kumtilia mashaka kwamba huyu akili yake si sawa sawa. Lakini yote haya ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumneemesha mja wake. Ni juu ya waja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aina zote za neema alizowaneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha rehma na amani ziende juu ya Nabii Muhammad pamoja na ali zake pamoja na sahaba zake na wote ambao wanaoshikamana kwa kutenda mema mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehma na amani zimiminike kwa wingi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa sisi tumeingia katika mlango wa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tutafata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukaishi nayo, tukayaacha aliyotukataza, tukayakimbia, basi sisi tunaingia miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaridhia na kuwapenda. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameufadhilisha na kuufanya ni mwezi wenye fadhila, na sababu yake kubwa ni baada ya kuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in kuwa ni wenye kughafilika na mwezi huu wa Shaaban. Walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab kwa sababu Rajab ni katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja ndani ya Qur'ani, minha arba'atun hurum. Masahaba wakawa wakiutukuza sana mwezi wa Rajab kwa kufunga, kusali na kufanya kheri nyingi. Lakini pia ukitoka kwenye Rajab mbele kuna mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani pia masahaba wakawa wanautilia ihtimamu kubwa na wanafanya kheri nyingi. Shaabani wakawa wanaiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye akaifadhilisha Shaabani, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ubora wa ile Shaabani, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kufunga sana, anafunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani. Kama tulivyoona katika Ijumaa iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga ndani ya mwezi wa Shaabani. Mama Aisha akihadithia kwamba mpaka wanafikiria kwamba Mtume hatokula tena, na ilikuwa inafika kipindi kingine anakula mpaka wanasema Mtume hawezi kufunga. Kwa nini alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwamba akionyesha kwamba hii Shaabani sio fardhi, lakini kule kufunga kwa wingi alikuwa akifunga kuutukuza mwezi wa Shaabani, na akisema hasa kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafanya hivi kwa sababu watu mwezi huu wameghafilika nao sana. Lakini ni mwezi ambao una matukio mengi kama tulivyoona. Miongoni mwa matukio ni ile aya ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilishushwa ndani ya mwezi wa Shabani, ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, imeshushwa ndani ya mwezi wa Shabani. Lakini ndani ya huu mwezi wa Shabani upo usiku unaitwa Lailatu Nisfi Shaabani, Lailatu Nisfi Shaabani, usiku wa siku ambayo inagawa Shaabani sehemu mbili, usiku wa tarehe 15. Usiku huu ni katika mausiku matukufu sana, mausiku yenye kheri sana, ambayo tumehikimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumehikimizwa na fuqaha mbalimbali juu ya kuhisha usiku huu. Dhahaba jumhuru alfuqaha ila nadbi ihyai lailati nisfi min Sha'ban. Qala Ibn Taymiyyah fi alfatawa alkubra: wa amma lailatu nisfi min Sha'ban fadlun, wa kana fi salafi man yusalli fihi idha salla al-insanu lailata nisfi min Sha'ban wahdahu au fi jamaa fakama kana yaf'alu at-tawaif min as-salafi fahuwa ahsan. Haya maneno ya wanachuoni yakionyesha ubora wa siku hii ya nisfu min Shaaban. Ibn Taymiyyah pamoja na mafukaha wengine wanasema yoyote ambaye atakahiisha usiku huu atakuwa amefanya jambo bora sana. Na walikuwa wema waliotangulia, ima kwa mmoja mmoja, ima kwa jamaa, walikuwa wakifanya sala ndani ya usiku huu wa kuamkia nisfu min Shaaban. Walikuwa wakiswali, ima mtu anaswali peke yake, ima watu walikuwa wakiswali jamaa. Wakifanya hivyo salafu salihin, wema waliotangulia katika kuhiisha mausiku haya yenye kheri. Lakini pia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anatuhadithia ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yattali'u Allahu fi jamii khalqihi lailata nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jamii khalqihi illa almushriki au mushhin, rawahu Tabrani. Ubora wa siku hii, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasimulia kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udhihiri ndani ya usiku wa Lailatu min Shaaban. Tukisema udhihiri Allah Subhanahu wa Ta'ala si dhatia, si kwa maana ya dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu ndani ya usiku wa nisfu min Shaaban huteremsha rehma zake nyingi kwa waja wake, na kwa rehma hizo Mwenyezi Mungu huwasamehe viumbe wake wote, viumbe wake wote Mwenyezi Mungu huwapa msamaha ndani ya usiku huo, illa almushrik, isipokuwa yule ambaye ni mshirikina, kwa sababu ni ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe Yule ambaye anaishi na akafa ile hali ya kwamba yeye ni mshirikina, msamaha wa Mwenyezi Mungu haupo, ofa ya Mwenyezi Mungu haipo kwake. Mwenyezi Mungu amsamehe mushrikini. Akifa akiwa ni mshirikina, hana msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moto ni halali yake, labda apate tambihi aweze kuzindukana na aweze kufanya toba kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amsamehe. Huyo hawezi kupata msamaha mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au mushahid, au yule mtu ambaye anakuwa na magomvi baina yake yeye na ndugu yake, hao msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa mbali na wao. Lakini katika hadithi nyingine ikaenda mpaka yule ambaye ni aqil walidain, mwenye kuwadharau wazazi wake wawili hapati msamaha. Hata yule ambaye ni aqil walidaini hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu, na masiku haya ni masiku ya msimu. Yakiondoka masiku haya mwaka huu hautayapata tena mpaka mwakani, na kuyapata mwakani ni majala. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanye hima na ihtimamu kuyakusudia masiku haya ambayo tumehikimizwa kuwa ni masiku ya kheri. Usiku huu wa Lailatu min Shaaban, mtu akusudie, aamke, aswali, ikiwa ni peke yake, ikiwa ni jamaa, na ikiwezekana afunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya akafunga sana, katika masiku aliyofunga sana. Kwa hiyo kama hujapata kufunga katika masiku yaliyopita, basi angalau katika haya masiku angalau upate hata usiku wa 13, 14 na 15, angalau upate wala usiku tatu ndani ya masiku haya, na wewe uwe umetabaruku kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyaadhimisha masiku haya. Lakini pia ndugu zangu, leo katika msikiti wetu tuna jambo kubwa la uzinduzi, kuzindua suala zima la mayatima. Tumekuwa na utaratibu katika msikiti wetu wa kuwapa chakula mayatima ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hili kwetu ni maarufu, linafahamika na tunalijua, na mara nyingi hufanya uzinduzi maalumu wa kuzindua jambo hili la kuweza kuelekea katika utaratibu wa kuangalia hawa mayatima. Na leo tunataraji Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutafanya uzinduzi huo insha Allahu Taala, na aliyotarajia kutusimamia jambo hili ni Sheikh Uthman bin Khamis insha Allah. Kapata dharura, lakini insha Allah kaahidi atajitahidi kadri awezavyo walau afike katika suala hili la uzinduzi. Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, suala la mayatima ni suala zito, ni suala gumu. Katika kuadhimisha, kutukuza na kufanya himma juu ya hawa mayatima, Qur'ani tukufu yenyewe tayari ilikushatukuza na kufanya ihtimamu juu ya hawa mayatima, na Mwenyezi Mungu kuonyesha umuhimu wa mayatima akawataja hawa mayatima katika tukio zima ambalo Mwenyezi Mungu alilidhihirisha katika kuelezea masuala yanayohusu imani. Katika eneo la imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumbukiza na mayatima kuonyesha namna ambavyo ni muhimu sana kuwaangalia hawa mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametuambia ndani ya Qur'ani akisema, kuonyesha himma ya kuwafanyia wema, kwa kuwafanyia ihsani hawa mayatima. Mwenyezi Mungu akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq wal maghrib. Si kuonyesha kuwa ni wema peke yake mtu kuswali, kule kuswali peke yake mtu akaona akiswali kamaliza. La, bado kuna wema mwingi na ihsani nyingi mtu anatakiwa azifanye baada ya kutekeleza ibada ya swala. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah, lakini wema ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya uhakika, imani isiyokuwa na shaka juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani hiyo ni sehemu ya kwanza ya mtu kupata salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil yawmil akhir, Na kisha mtu akaamini siku ya mwisho kwamba siku ya mwisho ipo, dunia itaondoka na itakuja maisha ya kiakhera, maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaandaa maisha hayo ya akhera kwa watu wema kupata raha na watu waovu kupata adhabu. Muumini wa kweli kweli anatakiwa aiamini siku hii kwamba ipo na itatokea, na asiamini siku hii ya kiyama kwamba ipo na itatokea, basi huyo si Muislamu, katika Uislamu hayumo. Yoyote anayeona katika nafsi yake ana mashaka ya kutokea siku ya kiyama haipo, basi ajue yeye si Muislamu, autengeneze vizuri Uislamu wake, na hasa akitamka dhatiyan kwamba siku ya kiyama hakuna, hakuna siku ya mwisho haipo, kafaran kafara, anakuwa amekufuru, na anatakiwa ili arudi katika Uislamu atamke shahada, kwa sababu atakuwa amepinga kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekithibitisha. Wa malaikati, na mtu katika imani anatakiwa aamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal kitab, na anatakiwa aamini Qur'ani kama ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanabiyin, na katika kuamini anatakiwa awaamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma mitume wengi, idadi yake inafika karibuni 125,000. Mitume 125,000 Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kwa nyanja mbalimbali, lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25. Na hawa watu wa tauhid wanasema kama kutaka kuwahifadhi na kuwajua mitume, basi hawa 25 ndio muhimu mtu awajue na awahifadhi na awaheshimu mitume hawa, na wala usiingie katika kumbo la watu ambao hufikia mahala kwa sababu ya kutaka kufurahisha jamii akawatukana mitume mingine kwa sababu ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayefanya hivyo anatoka ndani ya Uislamu. Unatakiwa uamini mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwatukuze. Wanabiyin wa ata almala, na kisha akatoa mali ala hubbihi, mali anayoipenda kwa mapenzi makubwa, anaihifadhi, anaiwekea masanduku na makufuli, anakwenda kuhifadhi katika maeneo salama ya mabenki, yakiwa katika ulinzi salama, anatoa mali yake mtu anayoipenda. Dhawil qurba, kuwapa ndugu zake wa karibu. Lakini waliyatama, hapa ndio mahalu shahidi kwa tunapatafuta. Waliyatama, na anatoa mali yake kuwapa mayatima. Mayatima wameingizwa katika mlango wa imani, kwamba kule kuwakirimu mayatima, kuwaangalia na kuwafanyia ihsani ni katika imani. Anayafanya hayo mtu ambaye nafsi yake ina imani, na asiyekuwa na imani hawajali mayatima. Ndugu zangu, mayatima ni muhimu sana kuwajali. Yatima ni nani? Yatima ni mtu ambaye amefiwa na baba yake na akawa hajafikia umri wa baleghe, huyo ndio yatima. Kwa nini tukaambiwa kafiwa na baba yake? Kwa sababu sheria ya dini yetu ya Uislamu inachukua masuala mazima ya kafala yamo mikononi mwa baba. Baba ndio mwenye majukumu ya kuhakikisha mwanaye anakula, mwanaye anasoma, mwanaye anavaa, mwanaye anatibiwa. Huyu baba mwenye majukumu haya kaondoka, hayupo, nani asimame? Mtume sallallahu alaihi wasallam akahikimiza sisi Waislamu tuwaangalie hawa mayatima, na uangalizi wa hawa mayatima si kama huu unafanyika sasa, sio kuangalia mayatima kwa uhakika, ni kuhakikisha mayatima hawa tunagawana. Mayatima hawa tunagawana, wasikae katika vituo kama wafungwa, wanafungwa, hawana uhuru, wanajihisi bado ule uyatima wao. Wanatakiwa wawekwe huru, wasahau yatima kama alivyolelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadaka alam yajidika yatiman faawa, wajadaka dhalan fahada, wajadaka ailan faaghna. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikukuta we Mtume ni yatima tukakulea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa baba yake akiwa amekufa, Lakini alilelewa malezi yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu alitia huruma na mapenzi kwa wanaomlea, wakamlea vizuri. Alilelewa vizuri na babu yake mzee Abdul Muttalib kwa malezi mazuri, malezi makubwa. Hakupenda kumkosa ubavuni mwake japo saa moja. Na alipofariki aliacha usia kwa mwanaye Abu Talib na kuachia mjukuu wangu. Abu Talib alimlea Mtume na kumtanguliza, kumfadhilisha zaidi kuliko watoto wake. Na hivi ndivyo inavyotakiwa sisi tuwaangalie mayatima. Mayatima tuwaangalie, tuwafadhilishe, tuwatangulize. Wewe unachukua yatima unamlea mwanao, siku ya sikukuu unamkatia nguo ya shilingi 100,000, yatima unakwenda kumchukulia nguo ya mtumba ya shilingi 10,000. Sio halali na sio sawa. Mfanye huyu yatima ahisi kwamba mimi baba yangu yupo, mama yangu yupo, na ninalelewa kama ninavyolelewa, kama wanavyolelewa watoto wengine. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa waliyatama, na mtu atenge mali yake kwa ajili ya mayatima. Ndugu zangu, suala la mayatima ni suala kubwa, maelezo yake ni mengi, na Qur'ani imekuja kutaja masuala ambayo yanahusu mayatima katika sehemu nyingi sana. Katika sehemu nyingi sana imetaja suala zima la kuhusiana na hawa mayatima. Aya nyingi mno zimehusiana na suala za mayatima. Takriban ndani ya Qur'ani aya zisizopungua karibuni 23 zinazungumzia suala zima la mayatima. Na hawa mayatima wamegawanyika katika nyanja mbili. Kuna mayatima wenye uwezo na kuna mayatima wasiokuwa na uwezo. Mayatima wenye uwezo, sheria inataka kuziangalia mali zao kwa uadilifu. Wasiokuwa na uwezo, sheria inawataka watu wawasaidie wale mayatima. Insha Allahu Taala, shekhe akifika atakuja kulichambua zaidi jambo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kuwathamini na kuwajali mayatima. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawli yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. بارك الله لي ولكم القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي رحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما زهراء البتول، وعلى عمه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المباشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والأحوار زبير وسعد الهدى وسيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة زاهد زاهر رضوان.
الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه أمنة مطمئنة وسائر البلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة المسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.